Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Waswahili wenyewe wanasemaga kwamba maisha ni safari ndefu sana. Kuna mkusanyiko wa matukio mengi sana mazuri na mabaya kabla ya mtu kuwa hivyo alivyo sasa. Yes, ukizungumzia swala zima la utafutaji bwana, kuna mengi ambayo binadamu huwa tunayapitia na kila mtu ana historia yake, na ni vyema sometimes kushare historia zetu kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaweza kumjenga au kumwamsha mwenzako ambaye yupo katika situation ambayo wewe uliwahi kuipitia kwenye maisha yako. Na leo hii kupitia hii trending ya Rick Media tupo na story ambayo inamhusu Konde Boy Harmonize ambaye kwa sasa yupo nchini Marekani kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki. Harmonize ameweza kushare nasi mambo kadha wa kadha ambayo amepitia kwenye maisha yake, haswa lifestyle yake ya nyuma ambayo ilikuwa ni ngumu sana mpaka kuyafikia mafanikio ambayo ameyapata leo hii. Na Harmonize ametupa kisa kimoja ambacho kilimfanya akoswe koswe kuuawa baada ya rafiki yake wa karibu kumshawishi kwenda kuiba nondo bwana za mwanajeshi mmoja, na kilichofuata ilikuwa ni historia nyingine, kwa sababu mpaka leo tusingekuwa labda na Harmonize kwa sababu alipigwa sana nusu ya kuuawa. Yes, ilikuwa ni Dar es Salaam hiyo, baada ya Harmonize kufika hapa kwa ajili ya kutafuta maisha akiwa na familia yake. Hapa namaanisha mama yake, baba yake wa kambo pamoja na dada yake. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Hii ni sehemu pekee ambayo tunakupa habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17 ambayo unaweza ukaipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania, lakini pia maduka yote ya simu Tanzania, bila kuwasahau hawa Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Yes, Instagram, Facebook na Twitter sisi tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usiache kutembelea website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Yeah. Azatoji kuhusiana na Harmonize bana, Harmonize yuko Marekani. I know you know it, na ameenda huko kwa ajili ya shughuli za kimuziki ambazo zitadumu kwa zaidi ya miezi miwili kwa mujibu wa kile ambacho alikiandika na alikisema wakati anaondoka. Na Harmonize bana ameweza kufanya matukio mengi sana huko Marekani, na usiku wa kuamkia leo Oktoba 25 mwaka 2021, Harmonize ameweza kutumia Insta story yake kushare ngoma mbalimbali ambazo anazipenda, lakini all in all leo hii alikuwa amelala na 20%. Ni msanii ambaye Harmonize alikuwa anamsikiliza sana kupitia kwenye Insta story yake hapa ni 20%, na kikubwa zaidi alionekana kupenda mashairi ya 20% na mwisho wa siku kuahidi kwamba atafanya collabo na 20%. Sasa mimi nataka nikupeleke moja kwa moja kwenye kile ambacho Harmonize ameweza kutuhadithia kidogo historia ya maisha yake wakati anatafuta maisha bana huko. Harmonize aisha kupitia changamoto ya kupigwa sana kutokana na issue nzima ya wizi. Yeah, huyo ndo Harmonize bana anatuambia. So lazima wizi kwa kumpeleka limrudishe bwana kwa Sagodi baada ya rafiki yake mmoja kumshawishi kwenda kuiba. Yeah, na Harmonize alianza kwanza kwa kushare kwamba ngoma hii ya 20% ambayo inaitwa Maisha ya Bongo, na akaandika kwamba kama unataka kujua nilipotokea basi angalia hii video, kila utakachokiona ndo njia alizopita Konde Boy hadi kuja kuwa teacher, na ndiyo maana naitwa Jeshi. Yes, tunafahamu ngoma hii ya 20% inaelezea maisha ya Bongo, ile real life ambayo watu wanaishi, watu wanaoishi kwa laka moja, wale watu wa mtaani kabisa. Hayo ndo maisha ya Bongo, ndo maisha ya watu wengi ambao wanaishi Tanzania. Na Harmonize ameanza kwa kuandika hivyo, lakini Harmonize kuishia hapo, akaandika tena kupitia screenshot ya wimbo huu wa Maisha ya Bongo na kuandika kwamba kutokana na hali ngumu ya maisha wakati tunalala chumba kimoja, mimi na mama yangu na baba yangu wa kambo, my sister Mwajuma Mbagala Mpondani, nilishawishika na rafiki yangu anaitwa Alimu, tukaenda kuiba nondo kwenye nyumba ambayo haijamaliziwa kujengwa na mfanyabiashara fulani, ila alimkabidhi mwanajeshi anaitwa baba yake pale mtaani amlindie. Sasa mbaya zaidi tukaiba nondo, alafu mwanangu asema akajisaidia kwa neno akalitumia hapa na hicho kinyesi. Asubuhi tuligundulika, tulipigwa nusu kufa, mama yangu akazimia. Oya, msipige wezi mtaani, wengine ni wahangaikaji tu. Umeelewa?
Huu ndio ujumbe wa Harmonize bana kupitia kwenye Insta story yake, ambapo alikuwa ame screenshot huu wimbo wa 20% ambao unaitwa Maisha ya Bongo. So Harmonize ajaribu kushare nasi hapa kwamba sio kila mwizi mtaani labda ni mtu ambaye ana moto kwa ni tabia yake, lakini kuna muda mtu anakuwa amebanwa sana na anataka kutafuta namna ambavyo anaweza katatua tatizo lake ambalo yuko nalo. So sometimes anasema msio mnapiga, msio mnaua wezi au kuwapiga wezi mkiwakuta, kwa sababu ni watu ambao wanatafuta zao bana, muwasamee. Na yeye kwa sababu alishaipitia hiyo scenario ya kupigwa kwa sababu ya tuhuma za wizi ambazo ni kweli anazisema hapa kwamba alienda kuiba na rafiki yake huyo ambaye alimshawishi kwenda kuiba, na kutokana na alikuwa na maisha magumu sana, na yeye alishawishika akaenda kuiba ili mwisho wa siku wapate chochote kile cha kupeleka mdomoni. Na mwisho wa siku wakafanya tukio lingine pale kwenye hiyo nyumba, na wakaja kugunduliwa, na asubuhi walipigwa sana kiasi cha kwamba mpaka kutaka kufa. So just imagine unauawa kwa sababu ya nondo tu. But all in all, wizi sio mzuri. Tunapaswa kujua hivyo. Wizi sio mzuri, haijalishi umebanwa kiasi gani, unaweza ukaomba pia ukasaidiwa, ukatafuta mbinu mbadala nyingi nyingi tu za kujishughulisha hapa na pale, ili mwisho wa siku uweze kupata chochote kile ambacho kitaendesha maisha yako, badala ya kutegemea zaidi kwenye swala zima la kuiba mali ya mtu ambayo hujui ameitafuta kwa namna gani au amepigana namna gani kuipata hiyo mali ambayo yeye ameiweka hapo, unataka kwenda kuichukua kiurahisi sana. Lakini pia Harmonize hapo nyuma ameweza kugusia pia ujio wa kolabo yake na 20%, ambapo aliandika kwamba akirudi tu Tanzania, kitu cha kwanza ambacho ataenda kukifanya ni kufanya kolabo na 20%. Tunafahamu 20% ni moja kati ya wasanii ambao wanaimba nyimbo za, wanasema nyimbo za inspiration sana, nyimbo ambazo zinahusu watu direct. Yes, tutamgroup hivyo 20%, na amekuwa akifahamika hivyo kutokana na ngoma zake mbalimbali ambazo amekuwa akiziachia miaka iliyopita na mpaka sasa hivi, japokuwa amekuwa kimya sana, pengine labda ameshindwa kwenda na kasi ya muziki wa sasa, we don't know actually. But all in all, Harmonize amesema kwamba siku nitakayokanyaga ardhi ya Tanzania, hata iwe usiku wa manane, I'm going studio with my brother 20 is a dream for me. Hapa namaanisha kwamba siku atakayokanyaga studio bana, lazima ataenda studio na nani? Na 20%, kwa sababu hiyo ni ndoto yake. Umeelewa? Harmonize bana anaweza kushare video nyingi sana ambazo of course ni ngoma za 20% kama vile Mama Neema, na Harmonize hapa ame screenshot ya Mama Neema na kuandika kwamba my brother man, I know you are ready for that, for that. Hiyo akamtag pale, akaandika pale 20% and Tembo can't wait. Yeah, so utegemee collab kati ya Harmonize na 20%, na Harmonize atakaporudi tu nchini Tanzania ataweza kukamilisha hilo ambalo ameliahidi, na mimi nasubiria kwa hamu sana kuona, kwa sababu hata Harmonize pia mwenyewe amekuwa akisifika sana kwenye kutunga nyimbo ambazo zinahusu jamii moja kwa moja, yani zinahusu watu moja kwa moja. So tunaamini kabisa ni watu wawili ambao wanaenda kukutana, ambao wataenda kufanya kitu bora na Watanzania watakipenda sana. What's your comment kwa hii selection ya Harmonize kufanya collab na 20%? Kuna kikubwa ambacho kitatoka hapa? You can drop your comment hapa chini, lakini pia nikukumbushe tu kwamba unaweza kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, bila kusahau kupitia website yetu ambayo ni www.rickmedia.co.tz. Utapata information mbalimbali za burudani huko pia, pamoja na teknolojia na mambo ya kijamii. Bye bye.